We have some massively breaking news. Now, Faith Odhiambo, the president of the Law Society of Kenya, has officially tendered her resignation as the vice chair of the Compensations Team Kenya that was formed by President William Ruto. Remember that team that was formed to oversee the compensation of victims of protests. Faith Odhiambo has tendered her resignation and has said she's no longer part of that team. Now, the pressure of the revolution is increasing. The pressure is increasing. And it's only a matter of time when we will be asking, which side were you in? And Faith Odhiambo has officially said that she is ready to continue to fighting for justice.
A big shame on you to Faith Odhiambo. You have chosen the few millions of shillings in sitting allowances that you would earn over the great honor that Kenyans had bestowed upon you. Every lawyer knows that when an individual is murdered, the primary and core form of justice is criminal accountability of the perpetrators through criminal prosecution to punish those wrongdoers. In fact, in such a case, compensation is not a form of justice. Compensation is a very secondary remedy that does not directly address the act of violence or the root cause of injustice. The saddest part about this is that there were hundreds of victims who wanted to institute proceedings to claim for compensation, but they could not do it because they lacked postmortem results from the government. And the government deliberately refused to do it because there were orders from above. So how do you claim that you want to compensate victims while you are the one who was impeding the process of getting a data or a number of people who were affected by the same protest? There's no justification that Faith Odhiambo has, because I remember she was appointed as a member of the Public Debt Audit Committee, and she rightfully declined because she stated that it usurped the role of the Auditor General and it was unconstitutional. So this agency that has been formed is even more unconstitutional than what she had declined. Faith Odhiambo, kindly resign as the president of the Law Society of Kenya. We would like you to concentrate on the mandate that the president has given you. We want another person who respects the constitution and the rule of law to take over the mandate of leading lawyers in Kenya. Kindly resign from your position.
Ongoja kidogo, ladies and gentlemen, welcome back to my YouTube channel. My name is Jackson 254 TV. Karibuni. News reaching to our table right now ni kwamba LSK president kwa jina Faith Odhiambo ameweza kuresign baada ya kupigwa pressure na Wajaluo na pia vilevile na Law Society of Kenya wenye na ambao, my friend, waliweza kukasirishwa na kile kitendo chake cha kujoin President William Ruto wakiwa na Raila Odinga ati kutengeneza a panelist ya ku compensate wale Gen Z wenye waliweza kupoteza maisha yao wakipinga finance bill ya William Ruto. Guys, hadi wa leo guys, hii mwaka guys, tunaelekea mwezi wa 8, hii mwaka guys hakuja kuwa na finance bill. Finance bill yenye inafaa kusomwa mwezi wa pili, ladies and gentlemen, hii mwaka haijakuwa. Last year pia ilipingwa. Sasa hivi Wakenya wanaumia, wanateseka kwa sababu hata vitu zinapanda kiholela holela, hata hawajui vile zinapandishwa, kwa sababu sasa hivi guys, nchi ya Kenya inaongozwa bila control of budget, jambo ambalo ni kinyume cha sheria. So huyu mwanamke kwa jina Faith Odhiambo ameweza kuresign kwa sababu ya pressure. Sijui ni nani alimwambia ashirikiane na William Ruto na Raila Odinga. Sasa hivi guys, Raila Odinga inasemekana for the first time kutoka Kenya ipate uhuru, sasa hivi Wajaluo wako against Raila Odinga, wamekuwa wakimwombea mabaya. Sasa hivi Raila Odinga inasemekana ya kwamba anagonjeka na hayuko nchini Kenya, alipelekwa ng'ambo kwenda kutibiwa ugonjwa ambao haijulikani. Yani my friend, inasemekana ile system yenye iliua Wafula Chebukati sasa hivi ndio inataka kutumika ati kuua Raila Odinga. Ati Wajaluo guys wameweza kusema huyu Raila akufe tu kwa sababu huyu Raila wameona, my friend, sababu ya uzee alikujanga akageuka Wajaluo. Yule Jaluo mwenye ambao walikuwa wanajua kama Kiongozi na mtetezi wa wanyonge aligeuka na akawekwa kwa mfuko na William Ruto. Niambie vile ambavyo Raila Odinga atachukua familia yake yote aweke kwa serikali, wawe wanafyonza pesa za wananchi bila ya kujali ya kwamba binadamu huku nje raia wanateseka, maisha ni ngumu. Ameenda tu amenyamazia pale, kazi yake tu ni kuchukua ndugu yake Oburu Odinga kumweka pale kwa kiti, wananyonya pesa na Ruto yani guys, let me tell you, zile vitu zenye Raila Odinga anafanya sasa hivi, Wajaluo ndio wamefunguka macho, wanasema ya kwamba ati Jaluo wameuliwa wengi sana wakijaribu kufanya Raila Odinga akuwe pale juu. Na Raila Odinga wakati anawekwa pale juu, yeye kazi yake tu ni tumbo yake na watu wa kwao na familia yake. Guys, ni uchungu sana, ni uchungu sana ladies and gentlemen. Mnajua kuna huyu sister ya Raila Odinga, sister ambaye sasa hivi inasemekana ati Raila Odinga amemweka asimame kama senator wa Kisumu. Sister kwa jina Ruth Odinga. Ruth Odinga, ladies and gentlemen, inasemekana ya kwamba huyu mwanamke ni sugar mami, anapenda vijana wadogo wadogo kulewa nao kwa mabaa huko hivyo, hajaolewa guys, na ako na makalio makubwa. Huyu sister ya Raila guys, inasemekana Raila analazimishia wana Kisumu wamfanye senator, na si ati wamfanye kwa kumchagua, pana, anapewa direct nomination ya kukuwa senator wa Kisumu, jambo ambalo linaudhi wana Kisumu. Mbona Raila hataki wao wapige kura wachague mwenye wanataka? Kwa nini huyu Raila my friend ameamua kuambilia watu vile watafanya, na ili hali wale watu wenye ambao anawachagulia hakuna kazi wanafanya isipokuwa tu kubebanga pesa wakipeleka kwa Raila Odinga kila mwezi guys. Hakuna kitu kingine wanafanya, hakuna maendeleo wanafanya. Hili jambo limekasirisha Wajaluo mpaka Wajaluo wanaomba Raila akufe. For the first time my friend, nimeshangaa Wajaluo hawataki Raila. Wajaluo wenye walikuwa wanauliwa kwa sababu ya Raila Odinga, this time round my friend wako against him. Maajabu haya, maajabu hawa ya ladies and gentlemen, maajabu haya guys. Ukiangalia mtu kama Oburu Odinga, Oburu Odinga kusema ukweli ni ndugu ya Raila Odinga watoka nitoke, lakini ukiangalia huyo mzee guys, amezeeka, amezeeka. Huyo ni mtu ambaye hata aelewi chenye youths wanapitia. Huyo ni mtu amezaliwa kwa pesa, anazeekea kwa pesa. Huyu mtu inasemekana ya kwamba ni senator wa huko Siaya, na hiyo useneta alipewa through direct nomination. Sijui kama mnanipata. Na sasa hivi wakati Raila ameshikana pia na Ruto, nasikia pia amepewa cheo pia huko ndani kando na useneta. The same same Oburu Odinga, mtoto wake kijana ambaye anajulikana kwa jina Jaoko, sasa hivi amefanywa kama spokesman wa Ruto huko State House. So ukiangalia my friend, hii ni kama family business. Unaona, hii ni family business. Inasemekana William Ruto amezaa na sister ya Raila Odinga ama na mtoto wa Raila Odinga. So ukiangalia this is like a family business, jambo ambalo linakasirisha wananchi. Huyu mtoto wa Oburu Odinga, ladies and gentlemen, inasemekana guys, wakati Orengo aliweza kukua poisoned huko State House, ladies and gentlemen, ni yeye ndiye alitumiwa kupoison chakula ya Orengo, kwa sababu Orengo kuna wakati alipinga William Ruto. So wanajaribu juu chini, mtu yoyote mwenye anapinga uongozi wa Ruto wanajaribu kumuondoa. So Wajaluo sasa hivi wameangalia huku na kule, wakaona the only person mwenye na ambao sasa hivi anaweza akaongoza Wajaluo ni Babu Owino, huyu mbunge wa Embakasi, huyu mwenye anataka kusimama ugavana Nairobi kutoa huyu Johnson Sakaja. Hilo jambo la kutaka kutoa Johnson Sakaja, wacha nikuambie, linakasirisha Raila Odinga sana, kwa sababu Johnson Sakaja inasemekana anapelekeanga Raila Odinga milioni 2 kila mwezi, pesa tu za kuhonga, ndio ili hata wakati wabunge wanapeleka mswada kwa bunge ya kuimpeach governor asiulizwe chochote. Juzi juzi walikuwa wamejaribu kuimpeach ama wameleta mswada ya kuimpeach governor Raila, sijui alifanya fanya namna gani, hiyo story ikaisha.
Yaani Raila inasemekana, my friend, si mtu wa maendeleo. Yeye kama si kuandamana, my friend, huyo hawezi akasaidia Wakenya tena. Unaona? Hivyo ndio Wajaluo wanasema guys, hivyo ndio Wajaluo wanasema. Lakini sisi kama Wakenya wa hizi tribe zingine, sisi tunajuanga Raila alikuanga mtetezi wa wanyonge. Wakati serikali inakandamiza wananchi, Raila ndiye alikuwa anaendanga anaandamana mpaka serikali inapunguza vitu. Lakini sasa hivi Kenya, Rigathi Gachagua inasemekana yeye ndio opposition leader, lakini wapi? Huyu opposition leader, wacha nikuambie, ni opposition tu mdomo, lakini yeye hawezi akasababisha kuzuia ndovu kukunywa maji, na ndovu hapa mnajua ni William Ruto. So Rigathi Gachagua yeye anatumia tu pesa akijaribu campaign, lakini my friend, hakuna any achievement yenye ambayo ameweza kuachieve since akuwe impeached na William Ruto. So ni uchungu sana, ladies and gentlemen. Sasa hivi Babu Owino wakati anaenda kusimama akiwa kama kiongozi wa Wajaluo, ladies and gentlemen, Babu Owino ni kiongozi mwenye amesoma katika Luo community guys. Hakuna kiongozi mwenye amesoma sana kuliko Babu Owino. Is the only person, is the only professor mwenye na ambaye ako na degree 7, hakujawahi tokea mwingine kwa Wajaluo, na hicho kitu kinachukiza Raila Odinga. Raila Odinga hataki Babu Owino kwa sababu Babu Owino reasoning yake na ya Raila Odinga ni tofauti. So Wajaluo wameamua sasa huyo Babu Owino ndio wanataka, hawataki mambo ya Raila kabisa. Nimesikia hata wale viongozi wenye waliweza kuchaguliwa na hiyo tikiti ya ODM, ladies and gentlemen, nasikia wameanza kurudisha ma certificate, wanataka kusimama na vyama zingine, hawataki Raila. Raila inasemekana, my friend, hata hii ugonjwa yenye anagonjeka, my friend, ni depression ya kuona vile chama yake inataka kutupiliwa mbali, na anashindwa. Kama ni depression, ni nini kinamsumbua? Na ili hali huyu mwanaume ni tajiri zaidi kupindukia, na bado anakulia kwa hao ma MP wenye na ambao walichaguliwa na chama yake. Ni nini kinampatia depression? Ni nini kinampatia depression? Ni uchungu sana, ni uchungu sana, ladies and gentlemen. Sasa hivi Wajaluo wanaandamana zaidi kwa sababu ya vitu mingi. Kuna huyu msichana wa umri wa miaka 13. Huyu msichana aliuliwa baada ya kubakwa na kumwagiwa asidi kwa sehemu zake za siri akiwa anatoka shuleni. Huyu msichana kwa jina Mary Treza. Huyu Mary Treza ni msichana wa miaka 13. Aliweza kubakwa vibaya sana akiwa anatoka shuleni. Hilo jambo wacha nikuambie, hata huyu LSK president mwenye mnaona akiresign hakuwaiongelelea hiyo kitu. Raila Odinga hakuongelelea hiyo kitu. John Mbadi, huyu CS wa finance, anatoka kwa the same area na huyo mtoto mwenye alibakwa na akauliwa, hakuongelelea hiyo kitu. Kwa the same same county yenye John Mbadi anatoka, pia tunaambiwa ya kwamba kuna huyu Mr. Raymond Omolo ambaye ni PS of Security. My friend, hakuongelelea hiyo kitu. Washapewa pesa, wanaenjoy, ladies and gentlemen, hakuna kitu wanasaidia Wakenya. Imagine John Mbadi sasa hivi watoto wa high school wanaenda kufanya exam. John Mbadi anakuja kuambia Wakenya kwamba ati kuna possibility watoto wakose kufanya exam kwa sababu Kenya haina pesa. Kenya iko bankrupt. Wakati President Ruto anasafiri kila mahali na huyo John Mbadi ndiye anaweka muhuri. Mpaka Sifuna anakuja kuambia huyo Mbadi ya kwamba haijalishi hata kama wewe ni wa ODM na wewe umefanywa CS kwa government ya Ruto, in case of any question lazima utaulizwa. Kitu yoyote ikikuwa wrong kwa hiyo kitu yenye umekalia lazima utaulizwa. Ni uchungu sana, ni uchungu sana, ladies and gentlemen. Kenya inaelekea wapi? Na ukiangalia nchi ya Kenya guys, ukiangalia when it comes to mambo na kucollect tax, hakuna serikali imeshawahi kucollect tax mingi sana kama hii serikali ya William Ruto. Hizi pesa zote wanakopa na hizi pesa zote wana collect, wanapeleka wapi wakati hata jeshi peke yao sasa hivi Wana complain kwa sababu ya kukosa chakula. Chakula walinyang'anyangwa pesa zenye zilikuwa zinawasimamia lunch. Sasa hii askari wanajeshi wanajisimamia chakula, jambo ambalo ni kinyume na before. Mnapoona kama nchi kama Tanzania sasa hivi komanda anaambia amiri mkuu wang'atue Samia Suluhu kwa kiti, kwa sababu hiyo nchi, wacha nikuambie, inaripiwa off na huyo kiongozi mwenye inasemekana aliua Magufuli, ndio ili aweze kukalia hiyo kiti, ndio ili nchi ya Tanzania ichukuliwe na nchi ya UAE ambayo ni Dubai. Sasa nchi ya UAE inasemekana hao ndio sasa wanaambia huyu mama jinsi ambavyo ata control, kwa sababu huyu mama ni Muislamu, ladies and gentlemen. Sasa Wakristo hawapendezwi na jinsi ambavyo huyu mwanamke anawaongoza. Nchi ya Tanzania ni nchi ambayo iko chini kimaendeleo, lakini zile magari huyo mama Samia Suluhu anakimbia nazo ni expensive, zinatumia mafuta. Huyo mwanamke, my friend, ukijaribu kuongea kwa hiyo nchi unakuwa kidnapped, unaenda unauliwa na una disappear. Ni nini kinaendelea? Ni nini kinaendelea, ladies and gentlemen? Nauliza, ni nini kinaendelea? So serikali ya Ruto, guys, wacha nikuambie sasa hivi ni serikali na ambayo haitakwi, hakuna mtu anataka mambo ya serikali ya Ruto. Huyu Ruto ajipange, abebe virago aende, hakuna mtu anamtaka kabisa. Unaona, hakuna mtu anamtaka. So guys, mimi kama Jackson, guys, niliwaambia na nashindanga nikiwaambia hapa kila siku. Mimi nilipenda Raila Odinga sana kwa sababu Raila Odinga, guys, akona pesa mingi sana. Raila Odinga waliua mtoto wake kwa sababu walijua mtoto wake ndiye atachukua mahali pa baba yake. Huyu Raila Odinga, despite yeye kukuwa na pesa, wacha nikuambie, Raila Odinga alifinywa balls zake. Ni nini yenye mwanaume anaweza jivunia kukuwa na pesa na akose kukua kitombi? Kama huko tunasikia Watanzania wanasema Ruto sijui amepeana mimba huko, amepatia Mama Suluhu mimba. Hizi ni story tunasikia kutoka huko Tanzania. So you can imagine, my friend, wewe uko na pesa, uko na kila kitu, lakini au kulani. Hiyo ni nini ya kujivunia wewe kama kiongozi? Hiyo ni nini ya kujivunia? Nchini Kenya sasa hivi, my friend, Gen Z wame take over nchi. Wameamua sasa hivi wanataka kujitengenezea mahospitali zao, wanataka kujitengenezea mabenki zao, kwa sababu wale viongozi wenye walichaguliwa, ladies and gentlemen, hakuna kitu wanasaidia Wakenya nayo. Zamani nchi ilikuwa ama county mzima ilikuwa inaongozwa na MP, lakini the reason why hii ugatuzi ilikuja ilikuwa kando na MP kukuwe na governor mwenye atakuwa analipwa pesa nyingi sana kuliko MP. Kando na hiyo ikasemekana kutakuwa na senator mwenye atakuwa na oversee vile ambavyo governor anafanya kazi zake kwa county. Kando na hiyo ikasemekana pia huyo MP pia atakuwa, lakini yeye ndio atakuwa anapewa pesa anafanya maendeleo. Na county ikiwa kubwa sana itategemea, kunaweza kuwa hata na MP watatu ama wawili kwa county, depending on the size of the county. Na pia ikasemekana kutakuwa pia na woman representative mwenye atakuwa ana represent wa mama. Guys, kando na hiyo ikasemekana kutakuwa na MCAs wenye sasa watakuwa kwa ground wakati vitu zinafanya, ndio county inapokuwa developed, idevelopiwe vizuri. Guys, hawa watu unajua ni pesa ngapi wanapeleka nyumbani kila mwezi? Mabilioni na mabilioni. Na zile pesa zenye county zinakuwa allocated, ladies and gentlemen, hii CDF money yenye inakuwa allocated kwa county, unajua ni pesa ngapi? Ni pesa mingi sana. Na kwa hii pesa hawa watu wote viongozi wanaiba. So zile pesa wananchi wanapoteza through tax ni pesa mingi sana. Alafu tunakuja tunaambiwa, ladies and gentlemen, the same government ya Ruto pia hawatosheki na zile pesa zenye county inapewa. Ruto tena amekuja akaintroduce kitu kingine inaitwa National CDF. Pesa ambazo zinatoka kwa national sasa, hizo tena zinakuja tena zinaongezewa kwa hao tu bado viongozi. Wanafyonza proper ndio ili waibe vizuri.
Miradi zenye wanazindua guys, ni pesa tupu zinaekelewa pale, lakini hizo miradi hazikamiliki, na zinapokamilika, ladies and gentlemen, zinawachwa tu, zinakaa hivyo, zinaoza na hazifanyishwi kazi, na ili hali pesa zimepotelea pale ndani. Niambie, mtu kama Gladys Wanga kwa Wajaluo alifungua factory ya kutengeneza sukari, na hiyo factory wakati ilitengenezwa, sababu ya kuitengeneza ilikuwa ni iandike youths, lakini as we speak right now, hiyo kampuni sasa hivi imemea nyasi after kukamilika. Ladies and gentlemen, sasa hivi ni miezi 6, hawakuweka mashini huko ndani, hiyo kampuni imelala, na zile pesa zenye zilitumika kuitengeneza, ladies and gentlemen, inasemekana hata sio zote zilifanya kazi. Nauliza, ni nini kinaendelea? What is happening guys in our country? Ni nini kinaendelea Kenya? So sasa hivi wakati Raila Odinga guys anaombewa kukufa tu, ladies and gentlemen, hawa watu wanasema hawamtaki kabisa tena. Huyo mtu already amekuwa compromised na the government yenye ambayo ilimuweka kwa mfuko. Huyu sasa si Raila tena, huyo amefanywa kama puppet ya Ruto. So hata akikufa, ladies and gentlemen, Wakenya they don't even care. Saa hii Wakenya wanafikiria vile ambavyo watafanya Babu Owino kukua kama kiongozi wa Wajaluo, na ile chama Babu Owino ataanzisha, ladies and gentlemen, hiyo ndio chama yenye na ambayo itasajili viongozi wenye na ambao sasa hivi wanaenda kurule. Lakini hawa viongozi wenye na ambao Raila Odinga anachuzia raia, ladies and gentlemen, hakuna maendeleo yote wanafanyia wananchi. Na kwa sababu ya hivyo, ladies and gentlemen, wanaambia Raila kufa, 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 kwenda kabisa na hiyo familia yako ya ujinga, ladies and gentlemen. So ladies and gentlemen, ningependa niweze kusikia maoni yako pia wewe mwenye unayenitazama, uniambie kulingana na hizi news ambazo sasa hivi nimeweza kuwaletea hapa. What is your view on it? Maoni yako ni gani? Is it right Raila Odinga kupingwa na Wajaluo? Huyu mwanamke mwenye nasemekana pia huyu president wa LSK huyu Faith, ladies and gentlemen, kuresign kwake mnaonaje? Ni Ruto amemuadvise aresign after kuhongwa mapesa mingi na pia kupromisiwa kazi nzuri, ama mnaonaje? Kwa sababu sasa hivi guys, inasemekana pia Miguna Miguna of all people, Miguna Miguna of all people, ladies and gentlemen, amekuwa Kenya, amekutana na William Ruto. Ruto amempatia 30 million our taxpayers money. Ndio Miguna Miguna atulie, awacha maneno mingi, ni njaa inamsumbua. The same same Miguna Miguna, yule mtoto wake msichana mwenye anaktingi mapono filamu za watu wazima huko Canada, inasemekana William Ruto amempatia kazi ya NIS. Imagine mwanamke mwenye ni malaya, mwenye anajiuza, mwana pornographic, my friend, ladies and gentlemen, mwanamke mwenye ametoboa mapua, ako na vipuli kila mahali, amepewa kazi ya NIS ya kuchunguza watu na kutumana watu wakuwe abducted. Ladies and gentlemen, ni nini kinaendelea nchini Kenya? Mtu yoyote mwenye anajaribu kuoppose, mtu yoyote mwenye anajaribu kuoppose hii serikali, wacha nikwambie, kama si kununuliwa ni kuuliwa. Ma-Gen Z juzi mmesikia wanasema wanataka kuanzia hospitali yao, wamechagua vijana wenye na ambao wanafaa ku oversee hiyo project ya kununua shamba na ku make sure kwamba hospitali imetengenezwa. Sasa hivi tunaambiwa ya kwamba Ruto already ashatumana watafutwe hawa vijana, hawa viongozi, walipwe pesa, waweke kwa salary, wawachane na hiyo mambo ya kuambia Gen Z ati wachange pesa watengeneze hospitali. Inataka tu wajaribu kusupport Ruto atengeneze mahospitali kwa kaunti 12. Guys, Ruto anabeba watu kama nini? Ruto anabeba watu kama nini, ladies and gentlemen? Ruto anabeba watu kama nini? Ni uchungu sana, ni uchungu sana, ladies and gentlemen. Please thank you so much guys for listening to me up to this far. Please don't forget to like, don't forget to subscribe, please. Until next time, God bless you. Bye bye. Jackson hapa.